Na tunatarajia kitakuwa ni symposium jumuishi, viongozi wa dini, viongozi wa CSOs, viongozi wa NGOs, taasisi za utetezi wa haki za binadamu, waandishi wa habari, watu kila sekta, vyama vya kitaaluma, vyama vya wafanyakazi, wote tuje tukae tuzungumze kama taifa kwamba tulipo ni sahihi, kuna nini kinachotokea, kwa sababu hao Watanzania wanaojiteka na kujipoteza wameanza leo? Kwani Tanzania imeanza leo? Sisi sio South Sudan kwamba tumepata uhuru juzi, na sio kwamba tumeanza ugumu wa maisha leo mpaka watu watamani kujipoteza kwa kiasi hicho. Kwa hiyo kama kweli wanajipoteza tujue, kwa sababu si ni Tanzania nzima, tutajua Kikeke amejipotelea Mbeya, kwa sababu watu wa Mbeya watakuja kutuambia kwamba Kikeke mbona tunaye Tukuyu. Kwa hiyo kusema tu kwamba kuna watu wanajiteka wanapotea ni kauli ambayo hatutarajii kuipata. It's not a professional statement, kwa sababu akisema watu wanajiteka na kupotea anaishia kukupa mfano wa watoto wawili wale wa Mwanza. That is not a new issue. Watoto wote wa mitaani hao tunaowaona wametoroka nyumbani, na maana wamejiteka hao, wanakimbia convenience, wana wazazi hao ukitafuta. Ndio incidents kama hizo huwezi kuchukua hizo kusema eti mtu amejiteka. Ukisema watu wamejiteka kwa askari, tuonyeshe ulipeleleza vipi, majina ya waliojiteka wako wapi na uliwachukulia hatua gani? Kwa nini waraise alamu na kutisha wananchi? Mimi nikuulize tuangalie shambulio aliyojipa hivi. Sativa kweli ajiteke ajipige bastola? Kwa nini wasimkamate Sativa wamwambie alete hiyo bastola aliyojiteka nayo? Yaani ujiteke ukajipigie risasi kule, kwa ana shida gani ya kwenda kujipigia risasi Katavi? Kuna Mikumi mbuga hapa iko karibu.
Lakini hilo wamesema wanalifanyia uchunguzi. Yule polisi wa Katavi alisema hivyo.
Wanafanya uchunguzi ni kutuzungusha wananchi. Unalifanyia uchunguzi lini? Wamemuhoji Sativa lini na wanataji uchunguzi lini wakati Sativa yuko pale? Sativa amesema yuko Oysterbay. Alifika Oysterbay pale. Sativa yupo ametaja Oysterbay. Nani umesikia amesimamishwa au amechukuliwa maelezo? Kwa sababu unapokwenda kwa umma, eleza uchunguzi wako, terms of reference ni zipi? Huwezi kusema
Afande Muliro nilizungumza naye kuhusiana na hilo na akasema linafanyia uchunguzi na ilikuwa ndio mwisho wake.
basi naomba ukamuulize tena kwamba Mwabukusi anauliza terms of reference za huo uchunguzi ni ipi na what is the time frame.
Na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa ndo unaanza sasa hivi. TLS wao wana kama wadau, nafasi yao ni nini kuhakikisha kwamba tunakwenda vyema?
Ya, kwanza zoezi la uchaguzi ni zoezi muhimu sana kwa sababu ndio zoezi ambalo kimsingi lina initiate hatua zote unazoziona katika taifa. Na tunapozungumzia kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa, ndio uongozi ambao kabisa uko na watu. Yaani ndio watu wanafanya, ndio ibara ya 8 pale ilipo. Sisi kama TLS tumejifunza kutokana na mwaka 2019 kilichojitokeza. Kwa hiyo kwa sasa tuko tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu ili angalau tupate maligo officer na mawakili wa kutosha. Angalau kule vijijini tuwe na wakili. Au basi ikishindikana kila kijiji, basi angalau katika level ya kata tuwe na mawakili ambao kazi yao sio kuraise pingamizi. Kazi yao ni kujibu pingamizi kama lipo, kusaidia ujibu wa pingamizi na kusaidia watu kujaza fomu. Kwa sababu 99% ya wapinzani wengi kwa uzoefu wa mwaka 2019 walionekana hawajui kujaza fomu na wote walienguliwa kwenye uchaguzi. Lakini sisi tunaenda kusaidia wote, wawe wa CCM, wawe wa upinzani, kwa sababu hatuna wagombea huru, kwamba yoyote yule anayefikiri kama umewekewa pingamizi, wale mawakili watakusaidia kujibu pingamizi, kwa sababu ile ni positive inakusaidia. Lakini hatuta raise pingamizi kwa sababu ile ina negate right ya kushiriki. Cha pili, tutasaidia kila mmoja anayehitaji bila kujali chama, umri au jinsia kupata haki ya kujaziwa, kusaidiwa namna ya kujaza fomu ili wasifanye yale makosa tena ya kuenguliwa.
Mnao wa kutosha watu wa kuweza kufanya hivyo?
Ndio maana nimesema tutatumia maligo officer na mawakili.
Wanafahamu.
Yeah.
Tukizungumzia masuala ya kisiasa tunafahamu kwamba wewe uliwahi kuhusika moja kwa moja na chama cha NCCR Mageuzi.
Na
Unapokuwa rais wa TLS, unawezaje kuweka kutofautisha kazi zako za kisiasa na kazi za kisheria?
yeah, asante. Kwanza kwa sasa mimi sio NCCR Mageuzi. Nilishatamka na naomba nisisitize tena kwa sababu NCCR vilivyotokeza viroja mimi niliondoka kwa sababu sipendi vioja. Kwa hiyo siko NCCR kwa sababu ile. Baada ya viongozi halali kuondolewa, kuwekwa viongozi wengine ambao sijui walikotoka, nilitamka kwamba mimi huwa sifanyi maigizo. Maisha ni mafupi sana.
Umeacha siasa?
Sijaacha siasa. Once a politician, always a politician. Ukiacha siasa ni marehemu.
Kwa hiyo swali langu, unatenganisha vipi siasa na
Kutenganisha siasa ni kwamba this is a professional body ambayo ina kanuni zake na utaratibu wake. Nitasimamia taratibu na kanuni na nitasimamia maamuzi kwa mujibu wa vikao na miongozo ya TLS ili kutoa maamuzi, kufanya maoni na kufanya utekelezaji wa shughuli kwa mujibu wa mamlaka na sheria tunazotuweka bila kuongozwa na hisia zangu binafsi. Na sisi TLS hatuna rais mtendaji kwamba executive president making decision and ruling, overruling. Sisi tunafanya kama GC, Governing Council, tunafanya kwa pamoja. Lakini Kikeke, unajua ni mwanamichezo katika Tanzania, au mashabiki wengine wote unaowasikia ni waongo. Tanzania kuna mashabiki wa timu hizi mbili, Yanga na Simba. Kwa hiyo hata marefa unaowaona uwanjani pale kuna shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba, lakini akiingia anadili na sheria 17 za soka. Akimaliza, hata kama timu yake inafungwa, utamuona mwingine ananyong'onyea, yani ule uchangamfu alioingia nao anaomaliza sivyo, lakini bado hawezi kuathiri sheria 17 kwa sababu ule ndio ustaarabu tunaokuwa tumekubaliana chochote na kweli.
Tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Umesema ukiwa mwanasiasa lazima uwe mwanasiasa, utachukua jimbo.
Kwa sasa mzigo wangu mkubwa uko TLS, bado sijafanya maamuzi, kwa sababu ili uwe rais wa TLS lazima usiwe mbunge au usiwe kiongozi kwenye chama cha siasa. Kwa hiyo ukishachukua chama cha siasa lazima uache urais wa TLS, ndio miiko yetu. Kwa hiyo kwa sasa bado na mwezi tu kama ulivyosema, na maamuzi ya kisiasa, sasa siasa zetu za Afrika, uwezo ukafanya, mwanasiasa yote wa Afrika uwezo ukafanya hata mipango ya miezi miwili ukiondoa nafasi za urais.
Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuchukua jimbo.
Hakuna kisichoshindikana, hakuna kinachoshindikana. You cannot draw a deadline kwamba ile haliwezekani, kwa sababu as long kwamba wewe ni mtu unaishi na sisi ni viongozi wa watu na umma, tunamsikiliza Mungu, lakini vile vile tunasikiliza watu wanatushauri nini.
Na nguvu yote uliyotumia kuingia kwenye TLS utakuwa tayari kuiachia kama nafasi ya kuingia kwenye ubunge itajitokeza.
Kimsingi kwanza niseme sikutumia nguvu.
Nasema zile
Ndio maana nimesema kwamba kwa sasa niko ninatekeleza wajibu wa TLS.
ndio.
Ndio maana nimesema siwezi ku rule out. Ninachozungumza ni kwamba mimi huwa sipendi kuzungumza uongo. Kwamba mtu nimwambie mtu, mimi na hapa nasimama kidole, mimi sitaenda huko. Hapana. Mimi ninachosema Watanzania kwamba I'm a politician. Mimi ni mwanasiasa na tuna utaratibu. Kama nitataka kwenda kujaribu kucontest, nitaomba likizo, nitaenda kucontest, nikifanikiwa nitaitumikia nchi kwa sehemu nyingine, nisipofanikiwa nitarudi kumalizia ungo iliyobaki kama nikiamua. Na nisipoamua, nikisema I want to work for TLS, bado nitakuwa sijawasaliti wapenzi wangu wa kisiasa, kwa sababu bado kuna maneno mengi ya kisiasa na kazi nyingi tunazozifanya TLS ni zile zile ambazo ningezifanya bungeni, kuishauri serikali, kutetea haki za binadamu, kufanya nini. Kinachokosekana TLS, labda kitakachopungua ni kwamba huko hakuna mishahara mikubwa mikubwa na marupurupu ambayo inapatikana bungeni.
Kwa msimamo huo sasa, ina maana tunapokutizama Wakili Mwabukusi, nusu na kuona mwanasiasa nusu TLS.
Kiumbe hai yoyote akiwemo Kikeke aliyeniuliza swali hili ni mwanasiasa, ndio maana ameliona kwa mfumo huo. Lakini wewe inawezekana ni mwanasiasa wa habari, yaani ni mwanasiasa ambaye unashughuli, kwa sababu siasa ni namna unavyoshughulikia jamii katika taswira fulani. Hakuna kiumbe ambaye ni neutral free, yani ni neutral, hayuko kwenye siasa, kwa sababu siasa ndio determinant factor. Alafu ndo unachagua mimi ni mwandishi wa habari, mimi ni kiongozi wa dini, mimi ni mwanasheria, mimi ni mwalimu, lakini determinant factor ni mwanasiasa. Ndio maana ili uwe akili, mna akili timamu, lazima ufanye majukumu ya kisiasa. Ukipiga kura ni mwanasiasa, ukichagua mlengo fulani ni mwanasiasa. Kwa hiyo mtu pekee ambaye sio mwanasiasa, nasema siku zote, ni marehemu.
Siasa
Mtu aliyefariki tu ndio anakuwa amejiexonerate na siasa, amejiungamanisha na Mungu wake.
Kwa kusema hivi naweza kusema kwamba pengine kuingia kuwa rais wa TLS kunaweza kuwa kuongezea mwendo, na kama utaingia jimboni utakuwa na umaarufu zaidi.
Hapana. Kwanza kwa sababu mimi kwanza sio mtu wa umaarufu. Mimi sio mtu wa kutafuta maarufu. Ndio maana wengi wamenijua baada ya matukio fulani fulani machache. Mimi nimefanya kazi za umma ambazo ukizitafuta Kikeke utanikuta karibu kila mkoa wa nchi hii. Lakini hakuna mtu Mtu wengi walikuwa wanafahamu jina.
Lakini sasa hivi unakubali umekuwa maarufu zaidi.
Hapana, sijawa maarufu zaidi, labda watu wamenifahamu, watu wengi wamenifahamu zaidi, lakini kuhusu maarufu ni subjective kidogo, kwa sababu maarufu ina maana famous.
Kuwa maarufu maana yake ni watu kukufahamu zaidi.
Hapana, kukufahamu mimi sidhani kama ni maarufu, ila nadhani tu watu wengi wananifahamu.
Umezungumzia hapa jinsi TLS inavyofanya kazi na unafanya kazi na Governing Council ambayo ina watu 8 mpaka 10 hivi.
Yes.
Wewe sasa unakuwa na nguvu gani ya kutoa maamuzi kama kuna baraza ambalo linaweza likakudhibiti?
Mimi ni msimamizi wa kisera. Mimi ni msimamizi wa kisera, na kuna wakati unaweza ukafanya veto kwenye maamuzi, lakini mimi ni msimamizi wa kisera kwa sababu katika wote wale mimi ndio nimechaguliwa na mawakili nchi nzima, wale wengine wametoka kwenye sehemu. Kwa hiyo mimi na vice wangu ndio tumechaguliwa na mawakili kutoka nchi nzima. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuliongoza, kwa sababu sisi kwanza mpaka sasa tunafanya mambo mengi bila kupiga kura, kwa sababu we argue. Unajua wanasheria ni wanafalsafa, sisi tuna argue, tuna reasons, alafu tunafikia majibu. It's very rare sisi kutukuta tukivote.
Na uhuru sasa wa TLS, kwa sababu nafahamu fedha zenu zikitoka kwa wanachama zinapita hazina ndio zinakuja kwenu, sio? Iwapo umefanya mambo na mamlaka zikaona kwamba pengine unawakwaza, wakikata ule mrija ambao unawalisha nyinyi, mtafanyaje?
Umenitaja mimi kwamba maarufu, kwani kazi zote hizo nilizofanya niliwahi kupewa hela na mtu? Sikuwahi kupewa hela.
Nazungumzia kama TLS.
No, TLS ni watu. Yaani TLS it's everywhere. Yaani mtu ukimwona anakimbilia kuja kukamata huku TLS haijui TLS. Mimi ni TLS, lakini nilikuwa nafanya kazi wapi? Nimekwambia nimezunguka sehemu nyingi. TLS iko sehemu popote, na ndio maana ukitaka kuishambulia TLS utajikuta unawashambulia Watanzania. Kwa hiyo kitu kikubwa cha kujua ni kwamba TLS sio hii jengo, wala TLS sio accounts. TLS is a knowledge, ni kile kitu ambacho watu wanacho kichwani. Kwa hiyo sisi tunakitoa ambacho hakihitaji pesa. Mimi ninapokutetea Kikeke, sikutetei kwa pesa, kesi nyingi sisi tunazofanya, lakini utaniona nakuja with a very smiling face hata kama sijala. Huyo mtu sio wa kawaida. Ndio maana uone mawakili wengi unaowaona kwenye makesi magumu gumu ya kikatiba, ya rasilimali za nchi za nini, halipwi, lakini umemuona ana smile, anakuja kwa furaha, anasoma, anaandika voluminous. Ni ile prestige ya nchi yake. Sisi we are here, tumesema sisi ni jeshi la kitaaluma, we are everywhere. Kwa hiyo sisi hatufungi eti kwa sababu umetufungia taaluma, umetufungia pesa. Sisi pesa is an annex, is not a basic on making our duty.
Miaka 3 ya urais, maoni yako?
Ni migumu kwa sababu kwanza
Unaunga mkono kuwepo miaka 3 kwa sababu ndio mara ya kwanza, ndio rais wa kwanza wewe kufanya hivyo.
kwanza ninaunga mkono na niwapongeze wenzangu waliofanikisha hili, waliotangulia, kwa sababu inatoa fursa kubwa ya kufanya kazi na kupanga mipango. Lakini kwa mimi lazima nikiri ni miaka migumu, kwa sababu kwanza nimeingia mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, pili nina uchaguzi mkuu, tatu matumaini ya wananchi, kwa sababu ukiangalia toka TLS ianze uchaguzi wetu huu wa awamu hii, it's the most voted, ndio uchaguzi ambao umepigiwa kura na watu wengi, umefuatiliwa na Watanzania wengi. Kwa hiyo matarajio ya wananchi ni makubwa, yani kiasi kuna kwamba kuna wakati unashtuka, yani kuna mwingine akiangalia I think maybe TLS it can do each and everything, kiasi ya kwamba you feel like na mwingine bado anataka akuone Mwabukusi yule yule kabla ya kuwa kiongozi, kwa sababu unapokuwa kabla ya kuwa kiongozi uko tofauti, na unapokuwa kwenye kiongozi lazima upunguze kuongea uende kwenye utendaji, kwa sababu ukiwa kiongozi tena unaongea zaidi kuliko kutenda, then that is a problem.
Sasa watu wanaona kwamba ukipunguza kuongea ndio pengine unakuwa umeshikwa shati.
Hapana, usipunguze tu kuongea, waone matukio ya utendaji, waone uhuru wa habari unavyoshamiri, waone mnavyoenda kutetea watu. Kwa mfano, unakuta mtu alikuwa anafanya kazi ya kijamii, labda ni mwandishi wa habari, labda ni mtendaji alikuwa akitetea wananchi, labda ni mtu alikuwa akifanya harakati za kutetea wananchi amekamatwa, jinsi mnavyofika, mnavyokemea masuala ya dhuluma, mnavyofanya nini, ile ndio watu waione, ila wasituone tena kwenye kule kupiga tena lomoni hizi tatalila za mitandaoni ambazo unalalamika tena wakati tayari umeshapewa nafasi ya kuinfluence decision. Kwa hiyo mimi ninachotaka sasa na Watanzania kuambia kwamba kwa hii miaka mitatu Hawataniona sana. Sasa hizi nalazimika kuzungumza na vyombo ili watu wanielewe ninafanya nini, falsafa yetu ni vipi. Wasinitarajie kuniona tena sana kwenye vyombo vya habari, lakini wataiona TLS ikitekeleza wajibu wake. Tunapotakiwa kuwepo tutakuwepo, tunapotakiwa kukemea tutakemea, tunapotakiwa kupongeza tutapongeza. Na hapa ndipo nipigie mstari. Wengi wanakwazika tukipongeza, lakini wanafurahi tukikosea. Hiyo ni akili ndogo sana. Lazima uelewe yule unayempongeza au kumkosoa ni binadamu. Haina maana mtu akiwa rais au akiwa waziri mkuu au akiwa spika wa bunge anapoteza ubinadamu wake. Unaposhambulia tu mtu bila kumacknowledge anapofanya jambo zuri, maana yake wewe ni adui yake, you are not a friend. Lakini ninapokukosoa kwa kauli thabiti na nikakupongeza kwa kauli thabiti, ukikaa faragani utajua I hate Mwabukusi kwa sababu ananikosea, lakini he spoke the truth. Mbona hapa pakunipongeza ameniambia ukweli, pakukosea aliponiambia ukweli. Kwa hiyo itakupa nafasi hata kama unitaki wewe kufanyia kazi zile criticism zangu binafsi kwamba inawezekana simpendi huyu mtu anavyoongea, lakini mbona yupo kote. Kwa hiyo wananchi waelewe kwamba hata wa viongozi wetu wakati wa kuwapongeza, tunapowapongeza sio kwamba tumehongwa. Tunampongeza kiongozi kwa sababu amesikia jambo lililokuwa likitukwaza, amelitendea kazi. Kumwambia umefanya vizuri iwe laana, lakini kumwambia umefanya vibaya ndio iwe utakatifu. Mimi naamini kwamba kuwatendea haki viongozi wetu, tuwakosoe kwa haki na wakifanya vizuri tuwapongeze kwa haki. Huo ndio ubinadamu na inaleta umoja katika utaifa, kuheshimiana na kupendana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.